Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki Ujana, na mimi ni Amar Nyawa. Leo tuko naye ndugu yangu Haji Juma ambaye tutakuwa tukichanganua mambo mengi kuhusu elimu, na ana mengi sana kutueleza. Na kabla hatujaanza ni kwamba Haji Juma kwa wakati huu ni afisa katika mambo ya uhamiaji, ile idara ya uhamiaji. Sasa ako na mambo mengi sana ambayo ataweza kutuelezea, ambayo maisha yake na yeye vipi ameweza kusafiri katika mambo ya kielimu mpaka alipofikia. Karibu sana.
Asante Bwana Amar.
Naam. Sasa Bwana Haji, kuna mambo mengi sana ambayo ningependa pengine leo utuambie kuhusu maisha yako, ile safari yako ya elimu ilianzia vipi, ulianza wapi?
Asante sana Bwana Amar. Safari yangu ya elimu imeanzia mwaka wa 86 87 katika shule ya chekechea ya Ahlul Kisaa Kichaka Mkwaju katika wilaya ya Kwale. Naam.
Na hapa ulisoma kwa miaka mingapi hiyo chekechea?
Nimesoma kwa miaka miwili naifahamu, 86 na 87.
Naam. Na 87.
Naam.
Halafu baadaye ilikuwaje? Kwa sababu ukimaliza chekechea unatakikana uende darasa la kwanza, ilikuwa kuwaje?
Na ni kweli, kwa kweli inabidi inavyofaa kuwa ni kwamba mtu akimaliza anakwenda step nyingine ya mbele zaidi, lakini kutokana na hali zilizokuwa ziko wakati ule mahali pale kijiji cha Kichaka Mkwaju hakukuwa na shule ya msingi karibu. Shule ya karibu zaidi ilikuwa ni kama kilomita 7, 6.5 kutoka pale. Sasa kutokana na hilo hatungeweza kuattend katika hiyo shule, tukawa bado tunafunzwa pale katika shule ile ya chekechea, ila baadaye ndio tukalazimika kwenda kule, tukajiunga na shule ya msingi ya Shimoni mwaka 88. Lakini kutokana na kwamba tulikuwa tumeshasoma mambo mengi ya darasa la kwanza na pili, pengine hata na tatu, tukiwa bado tuko katika shule ya chekechea, tulipoingia kule hatukuanzia hapo, tulitoka direct tukaingia darasa la 4.
Naam.
Naam.
Yaani mtazamaji ni kwamba alitoka shule ya chekechea alafu akaenda darasa la 4. Nafikiri wengi wetu ni wale ambao tumeanza shule ya chekechea tukaenda darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano hivyo. Lakini wewe ulitoka chekechea ukaenda darasa la 4.
Ni kweli kabisa.
Naam. Na pale uliweza kuenda mpaka darasa la ngapi wakati huo?
Mwaka 88 hadi mwaka wa 91 nilisoma mpaka darasa la 7.
Naam.
Naam.
Alafu
Sasa kufikia hapo ilikuwa niende mpaka darasa la 8, lakini kulikuwa na changamoto fulani za ugonjwa. Kama nilivyokutajia kwamba hiyo distance, huo mwendo wa kutoka kijijini kwetu na hadi hiyo shule ya msingi ulikuwa ni mkubwa kiasi, na mimi nilikuwa na shida fulani za ugonjwa wa miguu, singeweza kutembea, na nikitembea kulikuwa na maumivu makali sana nasikia kwenye miguu, kiasi ambacho hata ningefika kule shuleni nisingeweza kusoma. Sasa kutokana na hilo ikanibidi nisiendelee, nisimalize darasa la 8. Kwa hivyo nikaachia darasa la 7.
naam, sasa ulipoacha darasa la 7 ukarudi nyumbani. Nyumbani pale ulikuwa unafanya nini pale?
Nilirudi nyumbani nikawa naendelea na masomo yangu ya madrasa katika ile madrasa Ahlul Kisaa. Basi nikaendelea mwaka ule wa 92 ambao ningekuwa darasa la 8.
La 8, naam.
92.
Alafu baadaye pengine maisha yako yaliendaje hapo?
Baadaye nikiwa katika madrasa ndio nikapata chance ama nafasi kwenda kusoma katika madrasa Amirul Mu'minin ambayo iko Matuga.
Kwa hivyo nikajiunga na madrasa hiyo mwaka 1993. Nikasoma madrasa Amirul Mu'minin mpaka 1998. Naam.
Naam. Sasa ukamaliza ile madrasa pale Amirul Mu'minin.
Naam.
Kulitokea nini pale ukiwa katika masomo yako? Kwa sababu tunaelewa kwamba baadaye pale ulianza kurudi tena tuseme shule ama ukafanya mambo ya shule. Ilikuwa kwaje mpaka
Ni kweli Amar. Wakati nilipokuwa nimeshaingia pale Matuga ninasoma, lakini kulikuwa kuna kitu ambacho najisikia kama kimepungua, kimenipungukia. Nacho ni ukosefu wa kukamilisha darasa la 8. Sasa kila nilivyokuwa nikiishi bado nilikuwa nahisi tu kuna kitu hakikukamilika ndani yangu. Hasa tulipokuwa tukisafiri kutoka Matuga kuja Mombasa kwa ajili ya kusoma Dua Kumail kila Alhamisi, alafu nikipitia shule ya upili ya Waa pale nikiona wanafunzi wanasoma kwa utulivu, najihisi mnyonge, naona kama mimi sifai kabisa kutangamana na watu kama wale, kutokana na ule ukosefu wangu wa kiwango kile cha elimu. Naam.
sasa hili baadaye kwa sababu inaonekana ilikuwa ni kitu ambacho kinakuchoma, hii baadaye ikakuathiri vipi katika?
Naam. Kwa kweli hii ilinipa msukumo, nikaanza kulifuatilia swala la kukamilisha. Kiu yangu, lengo langu hasa kubwa ilikuwa ni kukamilisha darasa la 8. Kwa hivyo nikaanza kutafuta mbinu au namna ya kuweza kufanikisha hilo. Sasa katika kushauriana na baadhi ya walimu, nikamwendea mwalimu wangu mkuu wa madrasa hiyo, nikamshauri kwamba mimi ningependa nijiunge na shule, at least nijiandikishe kwa mtihani wa darasa la 8 niweze kukamilisha masomo ya msingi. Na yeye akanikubalia, tukiwa na wenzangu watatu, na tukajiandikisha kama private candidates na tukafanya mtihani huo mwaka 1996. Naam.
Naam, na matokeo yalikuwa vipi? Matokeo yako?
Matokeo yalikuwa mazuri kwa sababu nilipata alama ya B chanya ama B plus katika mtihani huo.
Naam, ambayo alama ya B+ kama inavyosemekana ni kwamba wengi wetu tunapitia katika yale masomo kutoka darasa la kwanza ama chekechea mpaka darasa la 8, na pia bado hatufikii wengi tuseme.
Naam.
Hiyo ni alama ambayo si watu wengi wanaweza kuipata. Sasa naam, baada ya pale umepata ama umeweza kufuzu katika mtihani wako, tena umepita katika hali nzuri kabisa, ulifanya nini tena?
Naam. Naam. Amar, kutokana na matokeo yalivyokwenda, kwa kweli yaliwafurahisha watu wengi. Si pale madrasa peke yake, bali hata walimu, hata washikadau wengine katika uwanja wa elimu walivutiwa na matokeo yale na wakaona wangesaidia kwa namna moja au nyingine, na usaidizi wao wakaona kwamba niendelee na shule ya upili. Kwa hivyo nikaendelea na shule ya upili, nikasomea katika shule ya upili ya Waa.
Naam, hapa kuna kitu ambacho kinafurahisha kidogo, kwa sababu ulipokuwa uko madrasa ulikuwa ukipita pale wachomeka, unaona wenzako wanasoma shule ya Wa.
Naam. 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 Naam.
Leo umefuzu na uko hapo, ulijihisi vipi ulipokuwa pale?
Niko hapo. Ni kweli. Nilijihisi na furaha nyingi sana, na kitu kimoja kilinifunukia kwamba wanasema sio kila kinachong'ara ni dhahabu.
Naam. Naam.
Vile nilivyokuwa nikiona wakati nikipita na basi nikija Mombasa, naona watu wametulia wanasoma. Baada ya mimi kuingia pale nilianza kuona kumbe ni tofauti. Wakati mwingine wanaweza tulia lakini wakawa hawasomi, kuna mambo mengine wanayoyafanya. Kwa hivyo, lakini hilo halikuniatua moyo, mimi nikaendelea na kazi yangu, nikawa najisomea, ila tu inataka kujipanga.
Kujipanga kwa maana ya kweli, determination na juhudi na jitihada na kuomba Mungu. Kwa sababu kumbuka, wakati nikiingia shule ya upili ya kama katika kidato cha kwanza nilikuwa mwaka wa 3
Wa madrasa.
madrasa kule.
Naam.
Nakumbuka mwaka wa 3 tayari kuna masomo yalikuwa yameanza kuwa magumu kiasi, fani kama swarfa, fani kama nahau, fani kama fiqhi, yani vitu vimekuwa vipana, Qurani kwa upana zaidi, tafsir, yani mambo yamekuwa makali zaidi kule, na huku naingiza katika mambo mengine, fani nyingine tofauti kabisa ambayo pia si rahisi. Sasa ilikuwa ni lazima ujipange Amar, ufanye juhudi inavyowezekana kutumia vyema muda wako. Kwa hivyo ningekuja asubuhi pale, ningerauka saa 10, nifanye mambo yangu ya shule, halafu alfajiri nisome kama kawaida program za madrasa mpaka saa 12:30 na kupanda gari na kuelekea shuleni. Nitafanya kazi ya shule mpaka kufikia saa 11. Wakati watu wanapotoka kwenda nyumbani, mimi nabaki pale nafanya homework ama kazi za nyumbani
Kabisa.
kabisa, kwa sababu nitakapofika kule madrasa saa 1, 1:30, 2, itakuwa ni kazi ya kufanya kuandika na kutwalii yale yaliyosomwa kule madrasa wakati wa mchana, kwa sababu watu wanasoma hawakungoji. Sasa nimesoma mchana na hakikisha nimemalizana na kazi za nyumbani kabla saa 12. Nikitoka pale nikipanda gari, nikifika madrasa timetable inabadilika, ni mambo ya madrasa sasa. Mmesoma nini nahau? Tumesoma kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Nashukuru walimu walikuwa wananipatia msaada wa kutosha, kwa sababu ningemwendea mwalimu kama wa aqaid ama nini, mwalimu hebu nipitisha, sijaelewa hapa. Mwalimu angechukua wakati wake kunieleza kama ni wa fiqhi vizuri, ama kama asingekuwa na time hiyo, pengine Jumamosi kungekuwa na darsa ambayo angenieleza ya masomo ya wiki nzima. Kwa hivyo tuseme madrasa nilikuwa sana nasoma usiku binafsi na Jumamosi.
Yaani hapo ni jambo ambalo kidogo kwa sisi ambao pengine hatukulipitia lina ugumu, kwa sababu tunaangalia huko katika shule mbili wakati mmoja. Huku unaenda mchana mzima kutoka saa 12 hadi saa 12 kwa mfano, umerudi tena madrasa.
Ndio, ni hivyo kabisa.
Na ukifika madrasa pia kuna kazi nyingine ambayo unatakana uifanye ile ambayo watu wale wanafunzi wamefanya ile mchana.
Wengine wamefanya. Naam.
Kidogo ni jambo ambalo ni gumu kiasi cha sisi ambao hatujapitia hiyo system. Wakati mwingine tunaweza fikiria pengine jambo haliwezekani, lakini liliwezekana kwako.
Liliwezekana, alhamdulillah.
Naam, tutarudi, tunakunywa tama la maji, tutarudi baadaye kidogo ili aweze kutueleza zaidi vipi kuliendaendaje mpaka akawa leo yuko hapa. Inshallah ni baadaye. Shukran. Naam, karibu tena kwa kipindi hiki Ujana, ambapo Ujana ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala mengi yanayohusu kijana, ikiwemo elimu, teknolojia, mambo ya ndoa, mambo mengi kuhusu vijana ambayo pengine inawakumba na pengine wana maswali lakini hawana majibu. Leo tuko naye Bwana Haji Juma, ndugu Haji Juma ambaye yuko naye hapa studioni. Tunazungumzia masuala ya elimu na tunaangalia yeye binafsi elimu aliweza kuipata vipi, changamoto alizopitia, na tulipoenda kwa mapumziko tulikuta kwamba alikuwa amefika katika shule ya upili. Sasa tunaangalia baada ya shule ya upili ilikuwa kwaje, ndugu Haji Juma?
Alhamdulillah, asante sana Ahmad. Kwa kweli masomo ya shule ya upili pia yalikuwa na changamoto zake, kwa sababu ya ukizingatia kwamba waliokuwa wananidhamini walikuwa ni watu kutegemea msaada wa dhamini tofauti.
Naam.
Wakati mwingine msaada ungekosekana, hivyo ukajipata uko nje ya shule kwa kama tamu nzima
Naam.
uko nje kwa sababu hakukuwa na pesa za baadaye unarudi tena, ama ungekosa hata nauli ya kwenda kutoka kwenda Matuga, inakubidi unatembea. Hizo ni changamoto, unatembea kabisa, unatembea njia za ndani. Haufuati ile njia kawe njia za mkato, lakini bado ni mahali parefu.
Yani ninachotaka kusema ni kwamba kulikuwa na challenge zake, yani changamoto zake pia, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumezipitia na tukafaulu. Naam.
Sasa ile kidato cha nne ulipomfanya mtihani pia ukafaulu vyema kabisa.
Nilifanya mtihani mwaka 2000 kidato cha 4, na nashukuru nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wa tatu waliokwenda chuo kikuu.
Naam.
Miaka 15 kabla yetu hakukuwa na hata mwanafunzi mmoja ambaye aliwahi kukanyaga chuo kikuu kutoka shule ile.
Kutoka hiyo wa. Naam.
Naam.
Sasa mkawa ni watu wa kwanza katika ile miaka 15 kwenda chuo kikuu.
Naam.
Naam. Na labda tuelezee maisha ya chuo kikuu, kwa sababu tumeona kuna changamoto nyingi sana wakati ulipokuwa shule ya chekechea mwanzo mpaka shule ya msingi mpaka shule ya upili.
Ya upili. Naam.
Je, ilikuwaje mpaka mwanzo ukaenda chuo kikuu na ulienda chuo kikuu gani?
Kwa kweli nilienda chuo kikuu cha Egerton Njoro kule nikisomea shahada ya BA, Bachelor of Arts, Mathematics na Economics. Hilo ndio nilosoma na some linguistics kidogo. Hicho ndio kitu nilichosomea mwaka 2002 na nikatoka huko mwaka 2007. Changamoto ni nyingi kusema kweli kama kijana. Kuna changamoto kama kwa sababu unaenda katika ulimwengu ambao hakuna vizuizi, restriction kama vile secondary.
Kuna uhuru mwingi sana.
Kuna uhuru mwingi. Kwa mara ya kwanza ndio umepata pesa nyingi kutoka kwa bodi ya udhamini wa masomo ya juu ya HELB.
Help ya.
Kuna uhuru kiufupi, unajifanyia mambo yako, hakuna anayekuangalia, usipoingia darasani, ukiingia hakuna anayekufuatilia.
Huulizwi na mtu yoyote.
Sasa kuna hitaji discipline, yani ya hali ya juu kuweza kubaki katika istikama.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia umma, yani pale yale yanayofanyika yote, kuna ule wanaita msukumo rika ni mwingi sana, kwa sababu utajipata uko katikati ya, kama wewe ndio odd one out. Uko sahihi lakini unajiona bado wewe ndio odd one out kutokana na yale yanayofanyika pale. Ni mengi na sina haja ya kuyataja, lakini kiufupi kuna challenge nyingi na unahitaji kuwa mvumilivu, na dini ikiwa kiongozi wako basi utafaulu.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa najaribu kuangalia kwa sababu wakati huu yale ambayo umetueleza ni kwamba mwanzo kuna changamoto nyingi ambazo ulipitia.
Ziko.
Halafu ukiangalia kijana wa wakati huu anakuambia kwamba mimi nikimaliza darasa la 8 basi kwa sababu siku hizi hakuna kazi. Kuna kijana juzi aliniambia kwamba siku hizi hakuna kazi, kwa nini nisome mpaka sijui chuo kikuu kufanya nini? Wewe kupoteza wakati. Wewe mtu kama yule wamueleza vipi?
Ninavyosema Amar ni kwamba kupata kazi si, yani sio kigezo, yani sio kitu kinachotufanya sisi tusome.
Naam.
Ni lazima tusome hata kama hatutapata kazi.
Naam.
Kusoma kutakufungua wewe fikra. Unavyofikiria wewe mtu uliyesoma ni tofauti na yule ambaye hajasoma.
Kweli.
Yale maono unayoona, ule mtazamo mnakiangalia kitu kimoja, lakini unavyokiona wewe ni tofauti na anavyokiona yule ambaye hajapitia masomo.
Kweli. Kweli.
Mfano nitakupatia mdogo tu. Wewe umesoma, unaelewa umuhimu wa mazingira, unajua umuhimu wa miti.
Naam.
Sasa unapouangalia mti unaona kweli huu ni uhai kwa sababu unaniletea mimi oxygen, unaniletea mimi kivuli, unaniletea mimi matunda, unaniletea kuni, unaniletea mambo mengi manufaa. Lakini anavyoangalia mwingine, akiona mti anaona makaa, hizi ni gunia ngapi za makaa?
Kweli. Kweli.
Mwingine anaona ni mbao, ni mbao kiasi gani hizi? Ana fikra zake
Faida ya pale pale si faida ya mpaka kesho.
sio umeona.
Kweli.
Kwa hivyo namaanisha kwamba mtazamo anaoupata mtu aliyesoma ni tofauti na yule ambaye hajasoma.
Ni kweli tunasoma ili maisha yetu yawe mazuri, na yanakuwa mazuri kwa sababu ya kupata kazi ya maana, lakini sio ukosefu wa kazi utuzuie sisi kusoma. Kusoma ni muhimu sana. Ndio.
Alafu pia sijui una maoni gani? Mimi na maoni kwamba ukisoma akili imefunguka, na si kwamba uajiri wetu unaweza kufanya mambo yako mwenyewe ukajiajiri mwenyewe.
Naam. Sio kwamba uajiriwe. Naam, kabisa.
Naam. Sasa nafikiri kusoma pia kuna fungua bongo zaidi, kujiajiri, mambo mengi tu ambayo unaweza fanya.
Ni kweli kabisa.
Naam. Labda yule kijana ambaye yuko saizi anakutazama, ambaye labda yuko kidato cha 4, ungemwambia nini kijana kama yule?
Kuhusiana na kusoma na mambo ya ajira.
Mambo ya elimu, kusoma, kwa sababu tunaangalia wewe ulikuwa na ile ari ya kupenda kusoma, msukumo.
Naam.
Je, sijui mimi huo msukumo siku hizi sioni yani kwa vijana wa vijana.
Siwezi kusema ni nini kilichochangia, lakini ninachoweza kuguess ni kwamba pia ile mtalaa jinsi ulivyobadilika saa hii umechangia hayo, kwamba sasa kinachoangaliwa ni certificate, ni shahada, stashahada na za uzamili, uzamifu na kadhalika, na kwamba mtu anathaminiwa kulingana na shahada ngapi alizonazo.
Kweli, kweli. Alizo nazo kweli.
Sasa hicho kinamfanya mtu ama atake kuthamani kutokana na hivyo. Kwa hivyo inapelekea hata mtu kuiba mtihani kufanya mengine mengi, kwa sababu kinachotambuliwa ni matokeo ya mtihani. Lakini mimi nasema ili ufanikiwe si lazima wewe uwe A, upate A ndio ufanikiwe katika maisha.
Kweli.
Kinachohitajika ni ufanye juhudi, uwe na ujuzi fulani, uwe na fikra za kuweza kuinterpret mambo hayo, mengine atajileta baadaye.
Naam.
Kwa hivyo kijana anayenitazama saa hizi, ningemshauri kwamba akaze kamba katika masomo, aachane na habari kwamba hakuna ajira, asome, asome. Mambo ya ajira anayepanga ni Mungu. Unaweza ukasoma ukakosa ajira, lakini kukosa ajira kwa aliyesoma si sawa na kukosa ajira kwa ambaye hajasoma, kwa sababu mmoja yuko mbele ya safari kuliko mwingine.
Kweli. Naam, na labda tukimalizia kabisa pengine Quran ama Mtume amesema nini kuhusu kutafuta elimu yani?
Kwa kweli hiyo ni faradhi, kwa sababu aya ya kwanza iliposhuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikra, wala haja define tusome nini, lakini anasema ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo maana yake ni kwamba soma, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Maana ya ikra
Kwa hivyo kinachokuja hapo ni kwamba ni soma, tusome.
kweli kweli.
Hajatuambia tusome nini, maana yake kuna uhuru wa kusoma vitu vingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam naye vile vile ametupa mwongozo juu ya kusoma. Amesema talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi, yani ni wajibu, yani ni muhimu, ni lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamume awe mwanamke.
Lazima
Hana excuse mwanamke kusema kwamba mimi mahali pangu ni jikoni, kwa hivyo sitatafuta elimu. Hapana, kwa sababu tunasema principles zinazomguide yeye zinatokana na dini, na dini sosi yake ya sheria ya kwanza ni Qurani, ikifuatwa na hadithi yani na Mtume.
hadithi.
Sasa Mtume amemwambia si excuse wewe kuwa mwanamke, lazima usome. Kwa hivyo hakuna excuse, watu wasome.
Naam.
Naam.
Kitu ambacho pengine wengi wetu ni kwamba hatukitilii maanani kwamba aliposema kwamba kusoma ni faradhi kwa yeyote yule, ima awe mwanamke ama mwanaume. Watu wengi huwa ile neno faradhi hatulitilii mkazo, kama vile swala, kama vile kufunga saumu. Nadhani hapo ndio kidogo watu wengine wanachanganyika, yaani kuna mkanganyo kwamba hawaichukulii na ule uzito wa, kwa mfano kama vile swala.
Unaostahiki
Tuseme kusoma ni kama ibada.
ni ibada, sio ati ni kama, ni ibada kabisa, kwa sababu mimi naona kimtazamo wangu ni ibada kuliko ibada,
Ni ibada.
Naam.
Kwa sababu kabla hujasoma wewe hutajua namna ya kuswali.
Kweli kweli.
Utakwenda tu pale ukiinama ukiinuka.
Aha.
Hutajua hukumu za kuswali, hutajua kinachotakikana ili mtu saumu yake iswihi, hutajua mambo mengi sana hutayajua.
Aha. Kweli kweli.
Ili uweze kuyatimiza vilivyo na inavyostahiki, lazima usome. Kwa hivyo ndio msingi. Kabla ile ibada ifikie, lazima kuwe na msingi ambayo ni kusoma.
Naam, nadhani leo tutakomea hapo. Tutakuwa naye tena ndugu Haji Juma akituelimisha zaidi kuhusu mambo haya ya elimu, mambo ya ajira na mambo mengi tu ambayo atakuwa anaweza kutuelimisha kwayo. Kwa leo tunakomea hapo inshallah, mpaka wakati mwingine. Wassalamu alaikum.
Allah, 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 Allah.